Bodi ya ligi na yeye ndio amesimamia ama ameratibu kwa ukubwa tukio lote hili. Bwana Karim, inakuwaje kwanza?
Shwari kabisa.
Hongera sana.
Asante.
Tukio limefanikiwa kwa kiasi gani kutokana na namna ambavyo umefanya uratibu?
Ya, 100%.
100%.
Nice. Very perfect kwa sababu wanahabari wamepata vitu viwili kwa wakati mmoja. Tumefanikiwa kwenye media days kadhaa, lakini kwa aidha wanahabari kupata mahojiano tu, lakini leo wanahabari wamepata mahojiano, lakini pia wamepata nafasi ya kuona official training ikiendelea, ambapo pia wamepata picha za wachezaji wakiwa wanafanya mazoezi. Kwa hiyo muunganiko wake umekuwa perfect na naamini kwa lengo letu lile la kupromote wachezaji, kupromote club na kupromote ligi limetimia. Na hakika masaa pia yalikuwa ya kutosha. Wamefanya mahojiano na wachezaji mbalimbali, na jambo hili linatupa ujasiri wa kusema tumefanikiwa.
Sasa ligi yetu inazidi kupanda viwango katika namna ya performance uwanjani, ushiriki wa timu zetu kimataifa na vitu vingine kama hivyo. Kama bodi ya ligi, uratibu wa matukio haya hapo nyuma hayakuwapo. Labda wazo lilitoka wapi katika uboreshaji na nini Watanzania watarajie katika miaka ya usoni katika matukio mengine kama haya?
Ligi inakuwa, ligi inakuwa sana sana na kama ligi inakuwa, maana yake lazima vitu vingine vyote pia vikue. Namna ambavyo habari zake zinakwenda lazima tuongeze kiwango, ziende kwa watu wengi zaidi. Na kwamba bila kufanya hivyo tutashtuka, watu wanaitazama ligi kwa ukubwa, alafu mambo ya hiyo ligi yenyewe yanakuwa ni madogo. Kwa hiyo hakuna namna sisi tunakubali kuona ligi inasogea mbele alafu vitu vyake vinabakia nyuma, navyo inatakiwa viende mbele. Kwa mfano tunazungumzia ligi kukua, lakini msingi wa ligi kukua ni namna ambavyo vyombo vya habari vya hapa ndani vimekuwa vikiripoti sana habari za hiyo ligi. Mambo yetu mazuri yote yote yamekwenda mjini. Sasa kama wanahabari wametusaidia kufika hapa tulipo, kwa nini tusiongeze vitu ambavyo vitawafanya hiyo shughuli yao iwe nyepesi zaidi? Leo tunapokupa media day, unafika hapa unapata nafasi ya kufanya mahojiano na wachezaji, makocha na kadhalika, msemaji na maafisa wengine. Maana yake unapata habari nyingi, unapata habari nzuri, unapata nafasi ya kuuliza hata maswali ambayo usingeweza kuyauliza kwenye mkutano wa wanahabari. Kwa hiyo ni kama vile lile lengo letu la kuona promotion ya ligi inaendelea kuwa kubwa linaendelea kutimia kwa kiwango kikubwa, kwa sababu wale waliotusaidia kufanya hiyo promotion wanaendelea kupata nafasi zaidi. So ni mawazo yanayokuja unavyozidi kukua. Tunajua ukuaji unaambatana na changamoto, lakini ni mawazo ambayo yanakuja ili tuendelee kuenda mbele, tufikie kule ambako tunaota.
Ubora wa ligi kuu na kama ambavyo umezungumza unatokana pia na namna ambavyo kwa namna ya siku za karibuni tumekuwa na fixture ambayo iko very strong, imekuwa haiumbishwi sana na mabadiliko. Taarifa zimetoka hivi karibuni kwamba kutakuwa na adjustment ya muda wa michezo ya shirikisho la soka Afrika kwa maana ya ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho kubadilika kidogo kutokana na michezo ya kufuzu mashindano ya AFCON CHAN na vitu vingine kama hivyo. Labda nyinyi kama bodi ya ligi mmejipanga vipi kuielekea mwezi huu sasa wa Oktoba na Novemba ambapo kumekuwa na mabadiliko kidogo hususan kwenye ratiba ya kimataifa?
Yeah, kwanza tunajitahidi sana kuhakikisha ratiba yetu inakuwa stable. Na ukilinganisha na ligi 10 bora za barani Afrika hapa, inawezekana sisi ndio tuna ratiba bora zaidi. Sio tu Misri, hata Tunisia, Morocco, Algeria, South Africa. Changamoto kwenye ratiba ni kubwa ukilinganisha na sisi. Sisi tuko mbali sana. Tunakutana na hizo changamoto, mabadiliko kama hayo unazungumza ya kafu, lakini tumekuwa tukijitahidi kutumia busara na mbinu mbalimbali kuhakikisha mabadiliko hayo hayaathiri kwa kiasi kikubwa ratiba yetu. Kwa hiyo hata hii Oktoba tunaiendea ambayo inakwenda kuwa ngumu, Novemba inakwenda kuwa ngumu na Disemba pia inakwenda kuwa ngumu, kwa sababu kwa mfano hatua tu ya makundi ya michuano hii ya kafu yenyewe mpaka Disemba inakuwa imeisha. Kwa hiyo unaona ni kipindi kifupi sana.
Sasa ni lazima tuone ratiba yetu tutaendelea kwenda nayo vipi. Pale tutakapoona kuna umuhimu wa kufanya maboresho kidogo tutafanya kwa lengo moja tu la kuhakikisha ratiba yetu inaendelea kuwa bora na haipati mtikisiko mkubwa, haipati mtikisiko mkubwa sana kutokana na hayo mabadiliko yanayofanywa na CAF.
La mwisho kabisa, lakini sio kwa umuhimu, timu zetu kama ambavyo tumesema, Simba SC imefuzu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho, Young Africans ligi ya mabingwa. Miongoni mwa mafanikio ambayo yamekuwa na mwendelezo katika miaka ya karibuni, nyinyi kama bodi ya ligi ambao hivi vilabu ni wanachama wenu, labda kwenu nyinyi mnajivunia kiasi gani, na labda kuelekea katika hatua hiyo ya makundi na kwingineko, namna gani mnakwenda kuvisapoti ama mnakwenda kuzisapoti klabu hizi kuhakikisha angalau malengo yale ya taifa yanafanikiwa?
Ya, kwanza klabu za ligi husika kufanya vizuri kwenye michuano ya CAF ni ishara kwamba zinatoka kwenye ligi bora. Ni klabu bora lakini zinatoka kwenye ligi bora. Klabu bora haiwezi kuthibitika ubora wake bila kuwa anashindana na timu bora. Kwa hiyo cha kwanza kabisa ambacho tunavimba nacho ni kwamba ni implementation kwamba klabu zetu zinatoka kwenye ligi bora. Kwa maana ligi inayosimamia ni ligi bora yenye ushindani na burudani pia inapatikana kwa kiwango kikubwa. Lakini cha pili, hizi klabu zinakwenda kutusaidia azma yetu kuu ya kupromote brand yetu ya ligi. Zitakapofika kokote kule zinakokwenda zitafahamika ama zitatambulishwa kama timu kutoka ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo ni nini? Kwa hiyo maana yake ni kwamba hawa ni ambassadors wetu. Kwa hiyo tunatamani wafike mbali zaidi, na ndio maana tunafanya kila kinachowezekana ikiwemo kuziassist kwa kila kilicho ndani ya uwezo wetu. Lengo ni moja tu, kuhakikisha zinafika mbali, ziendelee kututangazia chapa ya ligi yetu, ziendelee kuongeza ukubwa wa ligi yetu.
Karibu, mimi nisikutoe damu
Ya, niliagiza hapa mtoe damu Ahmed hapa, lakini naona sasa zoezi limegeuka.
mpaka ukaja kumtetea bwana. Tukushukuru sana, kila la heri.
Asante sana. Haya.
Bwana mtazamaji wa Global TV Online, tangu majira ya saa 10 hivi kasoro tulikuwepo hapa katika viwanja vya Simba Mo Arena. Joel Thomas Professor alikuwepo hapa, James Sheka akikupa matangazo haya moja kwa moja, Ibrahim Sanga ambaye alikuwa nyuma ya kamera, Hussein Manane wamefanya kazi kubwa kabisa kuhakikisha matangazo haya yamekujia kwa ubora ambao umestahili. Bila shaka umepata kufahamu mengi kuhusiana na klabu ya soka ya Simba SC na taarifa zake nyingi. Umepata nafasi ya kuwasikia wakina Debora Fernandes, wakina Leonel Ateba, nahodha Shabalala na wengine wengi. Endelea kusalia nasi, bado tuna vipindi vya matukio mengi bora kutoka hapa hapa Global TV Online.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi.